Shirikisho la mchezo wa uendeshaji baiskeli nchini limeandaa mashindano ya kitaifa kaunti ya Nyeri kuteua kikosi cha timu ya taifa kwa mashindano ya Afrika. Lukman Mahmud na ripoti kamili.
Mwendeshaji baiskeli mahiri nchini Nancy Akinyi ameibuka bingwa wa kitaifa upande wa wasichana, sawa na kujiwekea nafasi ya kupeperusha bendera ya taifa kwenye mashindano ya kimataifa mwaka ujao. Licha ya mvua nyingi, Akinyi ambaye alishiriki Olimpiki mwaka 2020 jijini Tokyo alitumia muda wa saa 1 dakika 45 kukamilisha kilomita 23. Kwa upande wa wanaume, Kenneth Karaya ameibuka bingwa.
The trail was good, lakini sasa venye mvua imekuja, a little challenging, but still good because it's cycling. Yeah, you expected to ride whether it's raining or anything, but yeah, it was good.
Katibu mkuu wa shirikisho la mchezo huo nchini KCF Charles Mose ameongeza kuwa wanalenga waendeshaji 10 watakaoingia kambini mwaka ujao tayari kwa mashindano mbalimbali ya kimataifa.
We have started mzururo wetu wa kuchagua national team za youth na pia the elite. Kwa vile mwaka ujao mwezi wa pili tutakuwa na zone 5.
Naromoru sasa inajiandaa kwa mashindano ya Afrika yanayotarajiwa kufanyika mwakani humu nchini.
This is a privilege for us because we have the first of its kind mountain bike trail in the whole country. And we've been hosting a mountain bike trail championships.
Mashindano hayo ya siku mbili yatatamatika hapo kesho kwa marathoni ya baiskeli. Mashindano haya ya kwanza ya aina yake humu nchini yanazidi kuiweka Kenya katika ramani ya kimataifa, huku mchezo wa uendeshaji baiskeli ukizidi kukua kila kukicha. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe.